We are celebrating Women's Day.
Tunasherehekea sikukuu ya wanawake.
You know, women are so wonderful.
Unajua wanawake ni wazuri sana. Mungu amewaumba wanawake.
Our brain.
Ubongo wetu.
You know, our brain is connected with everything.
Unajua ubongo wetu imeunganika na kila kitu.
That's why you have a woman.
Na ndio maana una mwanamke
She's sitting in the sitting room,
amekaa sebuleni
nursing or breastfeeding her baby,
akimnyonyesha mtoto, akiangalia televisheni,
watching television, giving orders to dada in the kitchen, speaking to the children in the room, speaking to us for outside, connecting everything, still speaking to his husband.
akitoa maelekezo kwa dada jikoni, akizungumza na watoto kule chumbani, anazungumza na watu kule nje, anaunganisha kila kitu, anazungumza na mume wake,
Why are you doing that and this?
mbona unafanya hiki na kile, au naomba nisaidie hiki na kile.
Oh, please help me this and that. God has created us multifaceted.
Mungu ametuumba tunaweza kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja.
We can do many things.
Tunaweza kufanya vitu vingi.
We men, they are wonderful.
Wanaume ni wazuri, ni wa kushangaza.
They are amazing. Please, can you celebrate men?
Naomba tuwapongeze wanaume.
Their brain is like their boxes.
Amen. Ubongo wao ni kana kwamba kuna maboksi.
When he's in one box, you have to be patient.
Akiwa kwenye boksi moja, inabidi uwe na uvumilivu kidogo.
It is until he come up from that box of watching television.
Ni mpaka atoke kwenye hilo boksi la kuangalia TV,
That's when you can give him another thing.
ndipo unaweza kumwambia kitu kingine.
But that's why they don't fail, because they do their things correctly.
Na ndio maana hawashindwi kwa sababu wanafanya vitu vyao kwa kufuata mkazo.
Because they do one thing after another.
Lakini sisi tuna mambo mengi.
But we thank God for this creation. God has a purpose and it is wonderful and it is amazing.
Lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili ya uumbaji huu kwa sababu una kusudi na ni mzuri.
Now, without wasting much time,
Sasa, pasipo kupoteza muda mwingi,
I am going to bring you a wonderful speaker of today
nitakuletea mnenaji mzuri wa leo
who is going to speak to us.
ambaye atazungumza na sisi.
She's a wonderful woman of God.
Ni mwanamke mzuri wa Mungu.
God has been using her.
Mungu amekuwa akimtumia.
She's humble, down to earth,
Ni mnyenyekevu, mtu ambaye ameshuka chini sana.
Where is my speaker?
Mnenaji wangu yuko wapi?
Stella Msemo. Bring the speaker, bring the speaker, bring the speaker, women, bring the speaker.
Leteni, leteni mnenaji wetu.
She's a teacher by profession, specialized in Chinese.
Ni mwalimu kwa taaluma, amebobea katika Kichina.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
Thank you so much, our dear pastors,
Asanteni sana wachungaji wetu wapendwa
for trusting me to serve
kwa kuniamini kutumika
to these wonderful people of God.
kwa ajili ya watu hawa wazuri wa Mungu.
I won't feel comfortable here
Sitajisikia kufurahi sana hapa
if I won't give a special, sincere, special thanksgiving to my lovely husband,
kama sitampa mume wangu shukrani maalum
because she supports me much
kwa sababu ananishika sana mkono
and she supports me much in this sermon.
na amenisaidia sana katika kuandaa neno hili,
Yes. Without forgetting my two kids
bila kusahau watoto wangu wawili
and their Auntie Tina.
na anti yao Tina.
Yes. Our Holy Spirit give me a powerful message
Na Roho Mtakatifu amenipa neno lenye nguvu
about the power of praying woman.
kuhusiana na nguvu ya mwanamke muombaji.
A power of praying woman.
Nguvu ya mwanamke muombaji.
Do we have a praying woman in the house?
Tunao wanawake ambao ni waombaji ndani ya nyumba.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. So, without wasting time,
Na pasipo kupoteza muda,
let's look who is the woman.
tuangalie mwanamke ni nani.
Bible recognizes woman as the following.
Biblia inamtambua mwanamke kama mambo yafuatayo.
First, a helper.
Kwanza ni msaidizi.
Open with me Genesis 2,
Fungua pamoja na mimi Mwanzo sura ya pili mstari ule wa 18.
Genesis 2:18.
Mwanzo sura ya pili mstari wa 18.
The Bible says, the Lord God said, "It is not good for man to be alone.
Biblia inasema,
I will make a helper suitable for him."
Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyo awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
So a woman is a helper to her husband,
Kwa hiyo mwanamke ni msaidizi kwa mumewe,
but not only a helper,
lakini si tu msaidizi, lakini msaidizi sahihi au anayefaa.
but a suitable helper. Hallelujah.
Haleluya.
Second, a woman as a guardian.
Aya, pili, mwanamke kama mlezi.
A woman is the main pillar of the family formation.
Yeye mwanamke ni nguzo kuu ya utengenezaji wa familia.
When children behave badly,
Watoto wanapokuwa na tabia isiyo nzuri,
the blame go direct to mother.
na ile lawama inaenda moja kwa moja kwa mama.
And when the children behave good,
Na watoto wanapokuwa na tabia njema,
the praise given to woman.
sifa inaenda kwa mama.
Hallelujah.
Haleluya.
I hope all of you, you know Timothy.
Nadhani wote mnamfahamu Timotheo.
Timothy is the product of the way Lois, his grandmother, and Eunice, his mother, treated him, make him to be as he is.
Tunamfahamu bibi yake Loisi na mama yake Eunike ambavyo walimlea, ndo namna ambavyo vikafanya Timotheo awe hivyo alivyo.
Apostle Paul impressed with behavior of Timothy
Mtume Paulo alikuwa anasifia tabia za Timotheo
because of his character.
kwa sababu ya tabia zake
That's the result of the guardian of his parent, of his mother and grandmother.
ambazo sasa hizo tabia ni matokeo ya malezi ya bibi yake na mama yake.
You can find it in 2 Timothy 1 verse 5.
Unaweza kupata habari hizi katika Timotheo wa pili sura ya
Timothy, 2 Timothy verse 1,
Timotheo wa pili sura ile ya kwanza mstari wa 5.
I mean chapter 1 verse 5. You read at your own time.
Utasoma kwa wakati wako.
Another thing,
Kitu kingine,
Bible recognizes woman as a protector.
Biblia inamtambua mwanamke kama mlinzi.
When you open Jeremiah 31 verse 22,
Ukifungua ile Yeremia sura ya 31,
Jeremiah chapter 31 verse 22,
Yeremia sura ya 31 mstari wa 22, Biblia inasema,
the Bible says, "How long will you waver, a faithful daughter? For the Lord has created a new thing on earth. A woman protects a man."
kwa maana hata lini utatangatanga, e binti mwenye kuasi? Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanamume.
The protection that we are talking about here is not physical protection,
Ulinzi unaozungumziwa hapa sio ulinzi wa kutumia nguvu za kibinadamu, bali ni ulinzi wa kiroho.
it's spiritual protection. Hallelujah.
Haleluya.
Also, Bible recognizes woman as a parent.
Pia Biblia inamtambua mwanamke kama mzazi.
No man can continue his generation without the presence of woman.
Hakuna mwanaume ambaye anaweza kuendeleza vizazi vingine pasipokuwa na mwanamke.
That's why God created male and female and said to them, "Be fruitful, increase in number."
Na ndio maana Mungu akamuumba mwanaume na mwanamke akasema wakazaliane wakaongezeke katika idadi.
Therefore, in the world, the world cannot be fruitful without the presence of woman.
Na kwa sababu hiyo basi ulimwengu hauwezi kuzaliana pasipo uwepo wa mwanamke.
Hallelujah.
Haleluya.
So let's jump to look on what the meaning of prayer.
Tuangalie sasa maana ya maombi.
I hope all of you here, you are praying.
Ninaamini wote hapa nyinyi ni waombaji.
Hallelujah.
Haleluya.
According to Jesse Jonathan,
Kulingana na Jesse Jonathan
Define prayer as bringing the need of man to him
anaelezea kwamba maombi ni kuleta hitaji la mwanadamu
who is able to fulfill it.
kwa yule ambaye anaweza kutimiliza.
It's a two-way conversation.
Ni mazungumzo ya njia mbili.
One side needs help
Upande mmoja unahitaji msaada kutoka kwa upande wa pili.
from the second side. So prayer to God means
Kwa hiyo basi maombi kwa Mungu maana yake ni uhitaji, haja
the need, desire, or request which person takes before God,
au maombi ambayo mtu anayapeleka mbele za Mungu,
who is able to meet and fulfill them.
ambaye anaweza kukutana au kutimiliza yale mahitaji.
The most intimate communion with God comes all through prayer.
Uhusiano wa karibu sana kati ya unatokana na Mungu.
Yes. There is no any other means that human can align with God without prayer.
Hakuna namna nyingine ambavyo Mungu anaweza akaenda sambamba na Mungu pasipo maombi.
God's power follows primarily to those people who are praying.
Nguvu ya Mungu inaenda moja kwa moja hasa kwa wale ambao wanaomba.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
So let's go to looking what's happened when a woman engages into a prayer.
Sasa tuangalie nini kinatokea mwanamke anapoingia kwenye maombi.
A woman prayer have a great influence before God because of our great ability to pour out our hearts. A woman's prayer have a great influence before God
Maombi ya mwanamke yana ushawishi mkubwa mbele za Mungu
because of our great ability
kwa sababu ya uwezo wetu mkubwa,
to pour out our heart and explain to God our needs.
kwa sababu ya uwezo wetu mkubwa wa kumimina mioyo yetu na kuelezea mahitaji yetu kwa Mungu.
We know how to get down,
Tunajua jinsi ya kushuka chini,
gush and break our heart to God.
kuvunja mioyo yetu mbele za Mungu.
It's rare to find a man crying in the church
Ni mara chache utakuta mwanaume analia kanisani,
but it's common and normal to see women crying.
lakini ni kitu ambacho kimezoeleka kumwona mwanamke akilia.
I don't mean that if you are crying is where your prayer is when your God answered your prayer.
Simaanishi kwamba ukilia na kwamba Mungu anajibu maombi yako.
But
Onyesha kwamba jinsi gani mwanamke alivyo na nguvu ya kumshawishi Mungu,
to answer her needs.
yeye Mungu kujibu sasa mahitaji ya huyu mwanamke.
So the following
Kwa hiyo yafuatayo
are the point that explain what's happened when human engage into a prayer.
nitaonyesha jinsi gani nini kinatokea mwanamke anapoingia katika maombi kweli kweli.
Penetrating in the royal castle.
Atapenya katika jumba la ufalme.
Penetrating in the royal castle.
Ataweza kupenya ndani ya jumba la ufalme.
I hope all of you, you know about the story of Esther.
Nadhani wote tunafahamu habari za Esther.
Haman found acceptance in the heart of King Ahasuerus.
Hamani alipata kibali katika moyo wa mfalme Ahasuero
That king promoted him and made him second place immediately after the king.
kiasi kwamba mfalme akampandisha cheo na kumfanya wa pili baada ya mfalme.
So Haman prepared a document that is stamped with the king's seal, ordering all Jewish to be killed.
Na huyu Hamani akatengeneza waraka ambao ulikuwa una sahihi pale ya pete ya mfalme ambao ulikuwa unatangaza kuuawa kwa Wayahudi.
After Esther got this news from her uncle Mordecai,
Na baada ya Esther kupata habari hizi kutoka kwa mjomba wake Mordekai, wakaomba.
they prayed. Open with me Esther 4:16.
Fungua pamoja na mimi Esther ile sura ya 4 mstari wa 16.
Esther 4:16, the Bible says, "Go gather together all Jewish who are in Susa and fast for me.
Biblia inasema,
Do not eat or drink for 3 days, night or day. I and my attendants will fast as you do.
When this is done, I will go to the king, even though it is against the law. And if I perish, I perish.
Uende ukawakusanye Wayahudi wote walioko hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie.
Hallelujah.
Haleluya!
So there is law that no man or woman are supposed to enter in king's gates without permission.
Kwa hiyo kulikuwa kuna sheria kwamba hakuna mtu yoyote anayeruhusiwa kuingia malangoni kwa mfalme bila ruhusa yake.
But because of prayer,
Lakini kwa sababu ya maombi,
Esther able to enter in the king's gates without permission.
Esther aliweza kuingia katika malango ya mfalme pasipo ruhusa yake.
When you read Esther 5 verse 2,
Ukisoma ile Esther sura ya 5 mstari wa 2, Biblia inasema,
the Bible says, when he saw Queen Esther standing in the court, he was pleased with her and hold out to her the gold scepter that was in his hand. So Esther approached and touched it and touched the tips of the scepter.
ikawa mfalme alipomwona Malkia Esther amesimama uani, yeye akapata kibali machoni pake. Naye mfalme akamnyooshea Esther fimbo ya dhahabu aliyokuwa nayo mkononi. Basi Esther akakaribia akaigusa ncha ya fimbo.
Hallelujah.
Haleluya.
So because Esther entered to the king's gates without permission,
Kwa hiyo kwa sababu Esther aliingia katika malango ya mfalme pasipo ruhusa yake,
she was supposed to be killed.
alipaswa kuuliwa.
But because the permission that God gives her,
Lakini kwa sababu ya ruhusa aliyopata kutoka kwa Mungu,
enabled to enter to the king's gates and get king's permission.
ikamwezesha kuingia katika malango ya mfalme na kupata ruhusa ya mfalme.
So when woman praying,
Kwa hiyo mwanamke anapoomba
can able to penetrate in the place that is not easy to penetrate.
anaweza kupenya mahali ambapo si rahisi kupenya.
Maybe can be a political castle,
Pengine inaweza kawa ni hekalu la kisiasa au ni hekalu la kibiashara,
business castle, anything that is not easy to enter.
chochote kile, au mahali popote ambapo si rahisi kuingia.
Hallelujah.
Haleluya.
You'll forgive me, I forget to pray when I was preaching here. I remember. Okay.
Amen. Amen.
It's not easy to stand here.
Amen. Amen.
Okay. So let us pray.
Amen. Tuombe.
Our Almighty Father, I say thank you very much for giving me this wonderful time
Baba yetu mkuu, asante kwa ajili ya kunipa wakati huu mzuri
to serve unto your greatest people.
kuhudumia watu wako wazuri.
I'm asking your Holy Spirit to be with me.
Ninaomba Roho wako Mtakatifu awe pamoja na mimi.
I'm asking your divine protection to be with me.
Ninaomba juu ya ulinzi wako wa kiungu uwe pamoja na mimi
So as I'm going to minister to your people,
hapo ninapokwenda kuhudumia watu wako,
to understand the word and to work on that.
wakaelewe neno na wakalifanyie kazi.
In Jesus' name I pray.
Ni katika jina la Yesu ninaomba.
Amen.
Amen.
Amen. Let's proceed.
Haya, tuendelee.
Another thing,
Kitu kingine,
when human pray,
mwanamke anapoomba,
is able, he can say that he can approve a man's prayer to God.
mwanamke akiomba anarahisisha kukubalika kwa maombi ya mwanaume.
A woman is king to a man's prayers before God.
Mwanamke ni ufunguo wa maombi ya mwanamke mbele, maombi ya mwanaume mbele za Mungu.
And this is all for the ones who are in marriage.
Na hii ni kwa ajili ya wale tu ambao wako ndani ya ndoa.
Hallelujah.
Haleluya.
When you open with me First Peter
Ukifungua pamoja na mimi Petro wa kwanza
chapter 3 verse 7,
sura ya 3 mstari wa 7, Biblia inasema,
the Bible says, "Husband, in the same way, be considerate as you live with your wives, And treat them with respect as weaker partner and as here with you of your gracious gift of life, so that nothing will hinder your prayer.
Kadhalika ninyi wanaume, kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
But if you are man, I mean, man who are here and you are in marriage,
Na kama wewe ni mwanaume uko hapa na uko ndani ya ndoa,
if you are treat your wife badly,
kama unamtendea vibaya mkeo,
your prayer will never answer to God.
maombi yako hayatajibiwa kamwe mbele za Mungu,
Because
kwa sababu
the Bible says,
Biblia inasema
treat them with respect
anasema na kumpa mke heshima
as weaker partner
kama chombo kisicho na nguvu
with you of the gracious gift of life,
na kama warithi pamoja wa neema ya uzima,
so that nothing will hinder your prayer.
kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
Praying woman knows that God has given her rule to pray for her husband.
Mwanamke anayeomba anajua amepewa sheria ya kumwombea mmewe.
Yeah, I have our scenario.
Nina kisa fulani,
We were in transition time.
tulikuwa katika kipindi cha mpito.
I remember I was having my first, I was pregnant of my firstborn.
Nakumbuka nilikuwa na ujauzito wa binti yangu wa kwanza,
That time I was not having a job.
na kipindi hicho si tu kwamba sikuwa na kazi,
I was not having a job.
nilikuwa sina kazi
And my husband also.
na mume wangu pia.
So we prayed.
Kwa hiyo tuliomba,
We are looking for the vacancies,
tulikuwa tunatafuta nafasi lakini hatukupata.
but we didn't get. It reached a time we decided to go to the village.
Ikafika wakati tukaamua kwenda kijijini.
Or we was decided, we didn't go, but we was discussed to go.
Tulikuwa hatujaenda kumradhi, ila tulikuwa tunafikiria kwenda
Or to go at Mwanza or Arusha, just to find life.
au kwenda Mwanza au Arusha kutafuta tu maisha.
But good luck,
Lakini kwa bahati nzuri,
the organization that my husband is working now
ile taasisi ambako mume wangu anafanya kazi sasa hivi
announced the vacancy.
ikatangaza nafasi.
When they announced it,
Walipotangaza,
my husband was not having any qualification of that job,
mume wangu hakuwa na kigezo chochote kwa ajili ya kazi ile, lakini alituma maombi.
but he applied. After he applied,
Baada ya kutuma maombi,
I engaged in serious prayer.
nikaingia katika maombi mazito.
I was waking early in the morning,
Nilikuwa nikiamka asubuhi sana,
praying furious. I was doing furious praying,
nilikuwa nafanya maombi ya vita.
serious praying.
Nilikuwa na maombi mazito.
I remember I was touching my womb
Nakumbuka nilikuwa nashika tumbo langu
and tell my fetus,
na nikiambia kiumbe kilicho ndani yangu, tunamwombea baba
we are praying for daddy so that to get that job.
ili baba apate ile kazi.
And that job was so complicated
Hiyo kazi ilikuwa complicated. Ilikuwa ni kazi ngumu.
to get.
Ilikuwa ni ngumu sana kupata hiyo kazi.
Hallelujah.
Haleluya.
So when my husband was in final interview, last interview,
Wakati mume wangu ikiwa katika ule usaili wa mwisho kabisa,
he was with a man who was all qualification.
alikuwa pamoja na mtu mwingine ambaye alikuwa ana vigezo na sifa zote.
But because God is answering the prayers,
Lakini kwa sababu Mungu anajibu maombi,
my husband got that job.
mume wangu akapata ile kazi.
After a while,
Baada ya muda,
her boss, her manager, asked him, you Msemo, I don't know what you have in your heart.
meneja wake akamuuliza, we Msemo, Sijui una nini moyoni mwako.
I remember the time that I was supposed to make a decision who should I hire.
Unakumbuka wakati ule ambapo nilikuwa natakiwa kufanya uamuzi ni nani nimwajiri?
I get hard time.
Nilipata wakati mgumu sana,
Because when I was looking at your name,
kwa sababu nilikuwa nikiangalia jina lako,
when I was looking at your CV,
nilipokuwa nikiangalia ile CV yako,
you was not having qualification.
haukuwa na vigezo,
But the second man
lakini yule mtu mwingine
was having a qualification and much experience to hire that second man.
alikuwa na vigezo vyote na alikuwa na uzoefu, lakini akili yangu inaniambia natakiwa nimwajiri yule mwingine.
So I engaged in prayers
Kwa hiyo nikaingia kwenye maombi
and I get faith to you.
na nikapata imani kwako wewe.
That is the power of praying.
Hiyo ni nguvu ya maombi.
Hallelujah.
Haleluya!
Okay, another point,
Kwa hiyo pointi nyingine,
power to lock and unlock.
nguvu ya kufunga na kufungua.
Power to lock and unlock.
Nguvu ya kufunga na kufungua.
In the Bible, there was a man named Elkanah
Katika Biblia kulikuwa kuna mwanaume anaitwa Elkana ambaye alikuwa na wake wawili, Penina pamoja na Hana.
who had two wives, Peninnah and Hannah. Peninnah bore Elkanah sons and daughters,
Penina alikuwa na watoto wa kike na wa kiume,
but Hannah was barren,
lakini Hana alikuwa ni tasa.
so she could not able to bear children
Kwa hiyo hakuwa na uwezo wa kupata watoto
because God was closed her womb.
kwa sababu Mungu alifunga tumbo lake.
So Peninnah's abuse and pains toward Hannah,
Kwa hiyo zile kejeli na maneno kutoka kwa Penina kuelekea kwa Hana
because of her barrenness,
vilimuumiza kwa sababu ya utasa wake.
gave Hannah the pain, and that pain gave her strength to pray before God and ask God to open her womb.
Kwa hiyo visa vile vilipelekea yeye kupata uchungu na uchungu ule ukampelekea kuomba ili aweze kufunguliwa tumbo.
And she just prayed, just to God give me a son.
Na alikuwa akimuomba Mungu, anamwambia Mungu, naomba unipatie mtoto wa kiume.
But good things,
Lakini vitu vizuri,
God give her sons and daughters.
uzuri wake Mungu alimpa wana wa kike na wa kiume.
And one of the greatest son was Samuel.
Na mtoto wake mmojawapo mkuu zaidi wa kiume alikuwa ni Samueli.
Hallelujah.
Haleluya.
So any difficult matter in spiritual or physical bond,
Kwa hiyo kitu chochote ambacho ni kigumu au kifungo katika kiroho au kimwili,
when a woman decided to kneel and pray to God serious,
mwanamke anapoamua kwa mzigo kupiga magoti na kuomba,
pour out her heart
akimimina moyo wake mbele za Bwana,
before Lord, God release permission and unlock all difficult things.
Mungu anatoa ruhusa na kufungua vitu vyote ambavyo ni vigumu.
Hallelujah.
Haleluya.
Another point is the power to make peace.
Na pointi nyingine ni nguvu ya kuweza kutengeneza amani.
A woman is peacemaker.
Mwanamke ni mpatanishi.
In the Bible, there was a man named Nabal
Katika Biblia kulikuwa kuna mwanaume anaitwa Nabali ambaye alikuwa ni mwenye nguvu katika nyakati zake, akiwa na utajiri mwingi,
who was powerful in his time with a lot of wealth. So because of that proud,
na kwa sababu ya kiburi chake
he insulted the David messenger.
akawatukana watumwa wa Daudi.
When you read Samuel 25, you will see that story.
Ukisoma ile Samueli sura ya 25 utaona habari hiyo.
So this arose David's anger.
Kwa hiyo akapandisha ile hasira ya Daudi,
So when David was in his way to do battle with Nabal,
na Daudi alipokuwa njiani kuelekea kufanya vita na Nabali,
he heard Nabal's wife Abigail
akakutana na mke wa Nabali ambaye alikuwa anaitwa Abigaili.
once met David to make peace to him.
Akaamua kutengeneza amani na mfalme Daudi.
But before go to David,
Lakini kabla hajaenda kwa Daudi,
the Bible says Abigail told his young men to go ahead,
Biblia inasema kwamba Abigaili aliwaambia watumwa wake walitangulia kwanza mbele,
and I will come behind late, and I will come behind you.
na akiwaambia watangulie, alafu yeye atafuata nyuma yao.
But the Bible does not make clear the meaning of that.
Lakini Biblia haielezi wazi maana ya hilo.
But Abigail told the young man to go first because she, I mean, she was supposed, she was what she was need to pray
Nadhani ni kwa sababu anadhani kwamba sababu ya kuwatanguliza wale watumwa wake ni pengine akae na kuomba
so as to get chance to asking, so as to get chance before David.
ili aweze kupata bahati mbele za Daudi.
Hallelujah.
Haleluya.
So this story, if you want to know in detail,
Ukitaka kujua kwa ndani zaidi ya habari hii,
you can read 1 Samuel 25.
unaweza ukasoma Samueli wa kwanza sura 25.
Even in our family,
Hata katika familia zetu,
if there is man who are, I mean, troublemaker,
kama kuna watu ambao ni wakorofi, hawataki amani,
they don't want peace. When woman decide to pray
mwanamke anapoamua kuomba kwa ajili ya huyo mtu,
for that, she can make that peace.
anaweza kutengeneza hiyo amani.
Hallelujah.
Haleluya.
Another point is healing to the nation.
Pointi nyingine ni uponyaji kwa taifa.
Healing to the nation.
Uponyaji kwa taifa.
A powerful woman can able to stand
Mwanamke mwenye nguvu anaweza kusimama na akaomba kwa ajili ya taifa.
and to pray for the nation. I hope all of you know about the Azusa revival.
Nadhani wote mnafahamu kwa habari ya uamsho wa Azusa.
That revival was the result of women's prayer.
Huo uamsho ulitokana na maombi ya mwanamke.
Open with me Second Chronicle chapter 7, verse 14.
Fungua pamoja na mimi Mambo ya Nyakati wa Pili
So, verse 7, verse 13.
sura ile ya 7, sura ya 7 mstari wa 14 inasema,
I mean 14, verse 14. It says, "If my people, which I called by my name, shall humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then will I hear from heaven and will forgive their sin and will heal their land."
ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Hallelujah.
Haleluya.
Also, we saw the example of Esther,
Pia tuliona mfano wa Esther
who was able to alter the destiny of Israel through prayer.
ambaye aliweza kubadilisha hatima ya wana wa Israeli kupitia maombi.
So when a woman decides to pray,
Kwa hiyo mwanamke anapoamua kuomba
can bring healing not only to the nation,
anaweza kuleta uponyaji kwa taifa,
not only to the nation, but also to the family, to the working place, to the church, to every place.
na si tu kwa taifa, lakini pia kwa familia, katika sehemu ya kazi, katika kanisa, katika kila mahali.
Hallelujah.
Haleluya.
Another point,
Pointi nyingine,
remember we are what's happening when women engage in prayer.
kumbuka tunaangalia nini kinatokea mwanamke anapoomba.
Another point is hold the family together.
Pointi nyingine ni kuweza kuishikamanisha familia pamoja.
There are so many broken people in the world today.
Kuna watu wengi ambao wamevunjika leo.
At core of this brokenness lies on the fact that men of these people came from broken family.
Ndani kabisa ya kiini katika kuharibika kwao ni ukweli kwamba wametokea katika familia ambazo haziko sawa.
The word of God says,
Neno la Mungu linasema
a wise woman builds her home.
mwanamke mwenye hekima anajenga nyumba yake.
Proverbs 14 verse 1.
Ile Mithali sura ya 14 mstari wa kwanza.
And the best way for woman to build her home
Na njia bora ya mwanamke kutengeneza nyumba yake
is all through prayer.
ni kupitia maombi.
Praying woman hold her family
Mwanamke anayeomba anaishikilia familia yake mbele za Mungu
before God, so God can release his blessing to her family members.
ili Mungu aweze kuachilia baraka kwa wanafamilia wa familia ile.
I remember one of my friends told me about the story of Her mother, her late mother.
Nakumbuka rafiki yangu mmoja aliniambia habari za mama yake ambaye ni marehemu.
That mother was a prayer woman.
Huyo mama alikuwa ni mtu ambaye ni mwombaji.
Before reach at Sunday,
Kabla ya kufika siku ya Jumapili,
she always prepare an envelope
alikuwa akiandaa bahasha
and put the offering,
na kuweka sadaka,
even if it's 10,000.
hata kama ni shilingi 10,000.
She will divide it in to make sure all her sons and daughters has an envelope
Alikuwa akigawanya hiyo pesa katika kuhakikisha kwamba kila mtoto wake ana bahasha yake
and indicate their names on envelope
na kuandika majina yao katika juu ya zile bahasha
and prayed.
na kuomba.
So when it reached on Sunday,
Kwa hiyo ikifika Jumapili
she gives that offering to the Lord.
alikuwa akitoa sadaka zile kwa Bwana.
So that my friend tells me
Na rafiki yangu ananiambia
the way she is now is because of the prayers from their mother.
jinsi alivyo sasa ni kwa sababu ya maombi ya mama yake.
Hallelujah.
Haleluya.
So this will happen when you pray and walk with God.
Kwa hiyo hivi vitatokea ukiomba na ukitembea na Mungu,
Put Him as your first priority
ukimweka yeye kama kipaumbele namba moja kabla ya kingine chochote.
before anything else. So let's jump to another subtitle.
Na tuangalie kichwa kidogo cha habari kingine.
It says, how does praying woman look like?
Tutaangalia mwanamke mwombaji anaonekana vipi.
How does a praying woman look like?
Mwanamke mwombaji yukoje?
Hallelujah.
Haleluya.
Is a woman of faith.
Mwanamke mwombaji ni mwanamke wa imani.
Hallelujah.
Haleluya.
When you open with me Hebrews 11 verse 6.
Fungua pamoja na mimi Waebrania sura ile ya 11 mstari wa 6.
And without faith, it is impossible to please God, because anyone who comes to him must believe that he exists and that he rewards those who earnestly seek him.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Hallelujah.
Haleluya.
We can see in the Bible the story of that woman who was.
Maombi yake.
Another point, she is persistent.
Pointi nyingine ni kwamba ni mtu mwenye msisitizo,
She is persistent in prayers.
ni king'ang'anizi katika maombi.
A powerful woman does not give up easily.
Mwanamke mwenye nguvu hakati tamaa kirahisi.
She will fight through prayer
Atapigana kupitia maombi
until God answers her prayers.
mpaka Mungu ajibu maombi yake.
Others may give up,
Wengine wanaweza kukata tamaa,
but she will keep going. But she will keep going because she understands that she is in battle, and like any good soldiers,
lakini yeye ataendelea kuomba kwa sababu anaelewa kwamba yuko katika vita, na kama mwanajeshi yoyote mzuri
she cannot afford to quit.
hana hiyo itamgharimu akikata tamaa.
Hallelujah.
Haleluya.
Open with me Matthew 24 verse 13.
Fungua pamoja na mimi Mathayo
24 verse 13.
sura ya 24 mstari wa 13.
The Bible says, but the one who stands firm to the end will be saved.
Biblia inasema, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
So a praying woman
Kwa hiyo mwanamke mwombaji anashikilia kile anachokiamini mpaka mwishoni.
stand firm until the end. Hallelujah.
Haleluya.
Okay, another point.
Pointi nyingine
She's a woman of integrity.
ni mwanamke mwenye uadilifu.
She's a woman of integrity.
Ni mwanamke mwenye uadilifu.
One of the strategies for fighting and winning spiritual battles
Mkakati mmojawapo wa kupigana na kushinda vita za kiroho
is ensuring that you live whole life.
ni kuhakikisha unaishi maisha matakatifu.
When you give the enemy access to our life through sin,
Ukimpa shetani nafasi katika maisha yetu Dhambi
He blocks us from receiving our answers to God.
anatuzuia kupokea majibu yetu kutoka kwa Mungu.
Praying woman knows that
Mwanamke mwombaji
sin will block her answers, will block her from getting answer to God.
anajua kwamba dhambi itamzuia kupata majibu kutoka kwa Mungu.
She will not get God's best.
Hatapata kile kilicho bora kutoka kwa Mungu.
So she will strive
Kwa hiyo atahakikisha kwa bidii kuishi maisha matakatifu
to live whole life and repent when she's fall.
na kutubu pale anapoanguka.
She falls. Hallelujah.
Haleluya.
Another point, she's a reader and doer of the word of God.
Kitu kingine
She's a doer, I mean she's a reader and doer of the word of God.
ni msomaji na mtendaji wa neno la Mungu.
She's defend herself by the word of God.
Anajilinda kwa kutumia neno la Mungu.
Whatever circumstances pass through her,
Hali yoyote ambayo inapita kwake, analo neno la Mungu
she has the word of God and she can protect through it.
na anaweza kulindwa kupitia neno hilo.
Open with me Isaiah 55 verse 10 up to 12.
Fungua pamoja na mimi Isaya sura 55 mstari wa 10 mpaka wa 12.
Isaiah 55 verse 10 to 12, the Bible says, "As the rain and snow come down from heaven and do not return to it without watering the earth and making it bud and flourish so that it yields seed for the sower and bread for the eater.
Biblia inasema,
So it is my word that goes out from my mouth. It will not return to me empty, but will accomplish what I desire and achieve the purpose for which I sent it."
maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma.
So a praying woman use the promises of God
Kwa hiyo mwanamke mwombaji anatumia ahadi za Mungu anapoomba.
when she is praying. Hallelujah.
Haleluya.
Again, a praying woman
Na tena mwanamke mwombaji
is always forgive and forget.
ni mara zote husamehe na kusahau.
Mark 11:25
Marko sura ile ya 11 mstari wa 25 inasema,
says, "And when you stand praying, if you hold anything against anyone, forgive them, so that your Father in heaven may forgive you your sin."
nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na nyinyi makosa yenu.
Also, Psalms 66 verse 18 to 19 says,
Zaburi sura ya 66
verse 18 to 19, the Bible says, "If I had cherished sin in my heart, the Lord would not have listened.
mstari ule wa 18 mpaka wa 19. Biblia inasema,
But God has surely listened and has heard my prayers."
kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingesikia. Hakika Mungu amesikia, ameisikiliza sauti ya maombi yangu.
So a praying woman knows that
Kwa hiyo mwanamke mwombaji anajua kwamba
if we hold someone to her heart,
kama akimbeba mtu ndani ya moyo wake ni dhambi,
it is a sin. And sin give you to be away from God.
na dhambi inakupelekea kuwa mbali na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Another point, being led by the Holy Spirit.
Pointi nyingine, kuongozwa na Roho Mtakatifu.
So a praying woman characterized by being led by the Holy Spirit.
Kwa hiyo mwanamke mwombaji ana sifa ya kuongozwa na Roho Mtakatifu.
Galatians 5:16
Wagalatia sura ya 5 mstari ule wa 16
and 25,
na mstari wa 25.
the Bible says, "So I say, walk by the Spirit, and you will not grieve it, and you will not grab what you can If you follow the Lord for only what He can do for you,
Kama tu unamfuata Mungu kwa ajili ya yale ambayo anaweza kukufanyia wewe,
then your walk with God is shallow.
basi namna unavyotembea na Mungu ni kwa viwango vya chini.
If you all pray to God when things are tough or you need something, then you are, or you need something,
Pale tu kama unaomba pale tu ambapo mambo ni magumu na unahitaji kitu kutoka kwa Mungu,
then your walk with God is shallow.
basi unatembea na Mungu katika viwango vya chini.
If you get mad or God, or I mean, if you get mad at God or disappointed in Him,
Kama unamkasirikia Mungu
or we get disappointed in Him
au unaona kama amekuangusha,
when He does not do what you want,
pale ambapo anakuwa hajafanya kile unachokitaka,
then your walk with Him is shallow.
basi unatembea na Mungu katika viwango vya chini sana.
If you love God only because of what He does,
Kama unampenda Mungu kwa sababu tu ya vile ambavyo anakufanyia,
then your walk with God is shallow.
basi unatembea na Mungu katika viwango vya chini sana.
If you think you have to beg God or twist Him arm to get Him to answer your prayer,
Kama wewe unaamini unaweza kumlaghai Mungu au kumshawishi kwa nguvu ili kukufanyia jambo, ili aweze kujibu maombi yako,
ili to answer your prayer, yes, then your walk with God is shallow.
basi unatembea na Mungu katika viwango vya chini sana.
Therefore, if you want to be a praying woman,
Kwa hivyo basi, kama unataka kuwa mwanamke muombaji,
work with God without any condition.
tembea na Mungu pasipo kujali hali yoyote.
Hallelujah.
Haleluya.
So because this sermon involved more to women,
Na kwa sababu mahubiri haya yalikuwa yanamhusu sana mwanamke,
but I know that men also get your portion.
lakini ninaamini wanaume pia mmepata sehemu yenu.
I just want to advise the bachelor who are here,
Nataka tu kuwashauri wale ambao hawajaoa hapa,
the best qualification when you want to get a wife,
sifa nzuri, sifa bora zaidi kama unataka kupata mke,
looking for a praying woman.
tafuta mwanamke mwombaji.
Hallelujah.
Amen.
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 In Psalms 68 verse 11,
Katika ile Zaburi sura ya 68 mstari wa 11,
the Lord announces the word of God say, the Lord announces the word of the woman that proclaim it and proclaim it a mighty throng.
Bwana analitoa neno lake, wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa.
Hallelujah.
Haleluya.
So we are a mighty throng.
Kwa hiyo sisi ni jeshi kubwa.
Tell your fellow woman you are a mighty throng.
Mwambie mwanamke mwenzio wewe ni jeshi kubwa.
You are a mighty throng.
Mwambie wewe ni jeshi kubwa.
Hallelujah.
Haleluya.
So if you want to be a praying woman,
Kwa hiyo kama unataka kuwa mwanamke mwombaji, wewe weka mkazo kwenye maombi.
focus on prayer. Focus on prayer.
Weka mkazo kwenye maombi.
It does not matter your marital status.
Haijalishi hali yako ya ndoa,
It does not matter your age.
haijalishi umri wako, wewe omba tu.
You just pray. Pray whenever you get a chance.
Omba pale tu kila unapopata nafasi.
Ask your Holy Spirit to guide you.
Muombe Roho Mtakatifu akuongoze.
Ask your Holy Spirit to help you in your prayer when you pray.
Muombe Roho Mtakatifu akusaidie katika kuomba.
There is no any other means that you can align with God
Hakuna namna nyingine unaweza ukaenda sambamba na Mungu pasipo kuomba.
without prayer. We just focus on prayer,
Wewe weka mkazo kwenye maombi,
not looking at what you are suffering,
pasipo kuangalia ni kitu gani unapitia au kinakutesa.
not looking at your neighbor or your friends.
Usimwangalie jirani au rafiki zako, wewe omba tu.
You just pray. Whenever you pass in difficult time,
Unapopita katika hali ngumu,
even if God does not answer at the right time,
hata Mungu asipojibu kwa wakati unaoona wewe ni sahihi, wewe endelea kuomba,
you just pray. Because God hear your prayer.
kwa sababu Mungu anasikia maombi yako.
God hear your prayer.
Mungu anasikia maombi yako.
So we are going to pray for those who are feeling, when you are praying, maybe you are feeling tired, you are slumber at the short time.
Na tutaenda kuomba kwa ajili ya wale ambao wakiingia kuomba wanachoka, wanasinzia baada ya muda mfupi tu,
Or you wish to be a praying woman,
au unatamani kuwa mwanamke mwombaji, tutaenda kuomba na wewe.
we'll go to pray with you. But before praying, if you want to be a praying woman,
Lakini kabla ya kuomba, kama unataka kuwa mwanamke mwombaji,
you have to have a good relation with God.
lazima uwe na mahusiano mazuri na Mungu.
And if you want to have a good relation with God,
Na kama unataka kuwa na mahusiano na Mungu,
you have to accept Him
lazima umkubali yeye
as the Savior of your life.
kama mwokozi wa maisha yako.
So if you are here and you didn't accept God as a Savior of your life,
Kwa hiyo kama uko hapa na haujamkubali Yesu kama mwokozi wa maisha yako,
you just come forward and we'll pray for you.
tafadhali njoo mbele na tutakuombea. Karibu kama kuna mtu wa namna hiyo.
You just come, not looking at your neighbor.
Njoo tu, usimwangalie jirani,
Don't hesitate to come.
usisite kuja.
God is here.
Mungu yuko hapa, atakusikia, atakuokoa, atakukubali.
He will hear you. He will serve you. He will accept you. Hallelujah.
Haleluya.
So if there is no anyone,
Na kama hakuna mtu wa hivyo,
I just welcome the praise and worship.
nakaribisha timu ya kusifu na kuabudu
And our pastor Lufurizi
na mchungaji wetu Lufurise
will pray for you.
atatuombea.
Hallelujah.
Haleluya.
Not all women, not all women.
Na